Kivutio kingine tulichonacho ni kivutio cha mto Ruvuma. Mto Ruvuma ni mto wa kiutalii kwa sababu watalii wengi wanapenda kwenda kuona katika mazingira yale kutokana na nature au asili. Ni umezalishwa katika chemchemi ndogo sana kutoka katika mlima Matogoro ulioko Songea mjini. Unawavutia watu wengi sana kwa sababu umetoka katika chemchemi ndogo lakini umeenda kuwa mkubwa, umepanuka sehemu, yani mbele umeenda umeendelea kuwa mkubwa. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kwenda kujifunza katika sehemu hiyo, wanafunzi na sehemu watu mbalimbali ambao wanapenda kujifunza masuala ya kijiografia. Mto huu unawanufaisha watu wa Ruvuma kimsingi kwa sababu unatumika pia katika shughuli za kiuvuvi. Watu mbalimbali wanavua katika mto huo kutumia mitumbwi na kadhalika, kwa sababu mto huo pia una samaki, una viumbe kama samaki aina ya dolphin, lakini pia una kambale, una dagaa kamba, lakini kuna mikunga na aina nyingine ya samaki. Licha ya hivyo vivutio ambavyo nimevieleza hapa, lakini mto Ruvuma umeweza kuzalisha bwawa ambalo linaitwa bwawa la Tulila. Ni bwawa ambalo linamilikiwa na watawa kutoka katika Mtakatifu Agnes Chipole. Kwa hiyo bwawa hilo pia liliweza kuzalisha umeme, linazalisha umeme ambao kwa mara ya kwanza uliwasaidia watu wa Songea. Kwa hiyo waliweza kutumia umeme huo kama kuwasaidia katika shughuli zao mbalimbali. Lakini baada ya kuja umeme wa REA, basi ukaweza kuendelea kutumia, wakaanza kutumia katika shughuli zingine. Kuna maporomoko ya maji pia, kuna utalii wa maporomoko ya maji, tunasema ni waterfall tourism. Kwa watu mbalimbali wanaenda kuangalia pale jinsi maji yanavyoporomoka na kadhalika, wanajifunza vitu kama hivi. Tulila kuna vivutio vingi unaweza kuvikuta, ikiwemo kuna utalii wa picha, kuna mandhari mazuri, unaweza watu wanaenda wanapiga picha na wewe pia nakukaribisha unaenda kupiga picha katika mazingira yale. Kuna utalii wa kuogelea. Ukifika pale Tulila unakuta kuna mitumbwi ipo. Kwa hiyo ukitaka kufanya utalii wa kuogelea unapewa mitumbwi na mtu wa kuendesha katika bwawa lile ambalo utakuzungusha, zeni utajisikia huko vizuri, na kama ulikuwa na stress na stress zako zitaisha kupitia bwawa la Tulila ambao ni product ya mto Ruvuma. Bwawa hilo la Tulila lipo karibu na hifadhi ya Liparamba ambayo ni hifadhi ambayo iko mkoa wa Ruvuma katika wilaya ya Nyasa. Kuna baadhi ya wanyama ambao wanatoka kule Liparamba wanakuja pale bwawa la Tulila kufuata maji. Kwa hiyo watu pia wananufaika kuwaona wale wanyama wa aina mbalimbali ikiwemo tembo wanakuja, nyati, pundamilia na aina nyingine ya wanyama wanakuja kufuata maji la bwawa la Tulila. Lakini licha ya hao wanyama kuna ndege wa aina mbalimbali ambao wanafuata mandhari mazuri yaliyoko pale, lakini pia wanafuata samaki ikiwemo stoko ambao ni korongo, lakini kuna ndege kama tai nao wanakuja pale. Licha ya hawa ndege wenyewe watu wa Tulila wanafuga mbuni. Mbuni nao wana sifa zao. Mbuni dume anakuwa mweusi, jike anakuwa na rangi ya kijivu. Kwa hiyo watu wanapenda kwenda kujifunza mandhari kama haya. Kwa hivyo ni vivutio ambavyo tunaweza kuvipata katika wilaya ya Songea vijijini.